Wanawake wa kijiwe dogo kaza za story.
Eh.
Utasema labda pale sokoni au wanagombea biashara kwa madalali wanashinda na nani kete.
Eh.
Maana wanawake wanaongea hata jirani akipita sasa hizi kama wasiki jirani mpaka wanatununia. Wanasema kijiwe kile wasalimiwi na watu. Kumbe wenzao tumeshazoea kuongea kama tunapandisha biashara, kama tunauza nyumba yani tuko kwenye mnada.
Saa ingine labda una neno lako uje kuliongea, unakuta wenzio wanaongea wao tu, wewe una neno mpaka linakutoka, unakasirika, unaondoka. Maana wanaongea yule akitoka mpaka wanapiga makofi, uongee wewe, wanasikika wale tu, kila siku ni kijiwe.
Kwa kila mtu anataka kuongea.
Kama bubu. Jamani.
Kwa nini mnaongea hivi?
Yaani kama una neno lako uwai mapema kijiweni.
Wewe.
Uanze wewe.
Ehe.
Maana pale unajua uongo unaza uongo. Sasa mwisho wa siku hata una akiba yako ya neno, unabaki kunyamaza kimya, unasikiliza wao tena.
Ndio. Eh.
Na mtau kwa story mpaka watu ashika mashavu kana ngoja si hela.
Jamani.
Sasa kuna watu wanaongea mikelele haifai. Mtu anaongea mpaka kimeo cha rohoni kinaonekana kwa maneno yasomuisha.
Okay.
Mpaka unabwata. Jamani niongee na mimi la kwangu nitalisahau.
Mnapeana zamu kuongea?
Hakuna kwa sokoni.
Hamna cha zamu, unadenga kwa mbele tu. Kusema ngoja zamu utapewa foleni kubwa.
Ya kuongea.
Lazima urukie kwa mbele. Ukingoja zamu muda unaenda, ndo tamaki saa 12 muda umekwisha, uzosha ongea wewe mbaki ya kimya. Na sio itikadi zetu lazima kwa siku tie siku kama saini vile.
Eh.
Sasa naongea mtu kama vile kala umeme inahusu.
Eh.
Shauri yako mtu anaongea mpaka kumpembenea mdomo kama kumejaa mate, maneno yanavyomtoka. Tunafanya kukaliana kaa mbali, tukapeana maneno ya uongo. Sasa mtu kaongea neno, mtu alitengeneza neno hilo haifai. Hata kija kusuta alikataa neno wakati kaliongea yeye.
Akumbuka.
Kurudia maneno kawaida.
Kurudia.
Mimi na kufuata yeye kuhadisia story na kuja kunalisia ile. Mimi nashangaa, hey, jamaa sio hadisia mie huyu. Tena nayumba kaka ongea yeye. Yaani ndo kawaida. Yaani tuna maneno mengi mpaka tunasahau ile tuliambiana. Mpaka natamani tuwe na vitabu. Mtu anapongea neno lake anaandika neno lake lisirudiwe. Na ndo tukikosa story sasa ndo kabisa.
Eh.
Mtu anaweza akampita mtu tu. Labda akavaa kishati kimempauka basi kaanza story ya shati hiyo mpaka saa 12.
Mnaongelea shati.
Shati tu. Yaani huku balaa.
Mm.
Mtu kapita mapengo, leo ni mada ya mapengo. Mada ya mapengo mpaka saa 12. Mtu mpaka anachelewa kupika na saa muda. Huku noma.
Noma kweli.
Na tukikosa maneno macho yanavyopea pea, kikao kinapoa kimya, basi mtu anaanza neno la uongo. Mama tumelipokea. Jamani umelianzisha wewe, analipokea wewe ulianzisha, unaweza kimya unasikiza wao wanaongea. Jamani sasa hizo kina mama. Kina mama, wakina mama.
Eh.
Waenda kulalamika mbele. Kwa mjuzi amekuja watu kama kibunga.
Jamani.
Jamani, jamani mbona nyumbani mna tabia mbaya? Tukipita tunasalimia tu amuitikii. Tukaambia wewe ulivyokuja hapa kama gengeni. Si unaona hapa imekea inavongeleka.
Eh.
Sasa hapo kama kuna shetani akipaisha sauti mama paka juu. Wasema sokoni hamna neno linalosikika. Juzi walikuja watu wa dini tu, wametulia tunaongea. Wameasalamu alaykum. Wale paka wameshika taama, kama kina mama sio kama mtakwenda peponi.
Eh.
Maana tumesema sie mikelele hapa hajasikia hata neno moja aliongea kazi ya kelele na uongo. Yaani tuna maneno ya uongo maana hata wanaume bwana amekutana siku ya kwanza kuongea maneno kama mmekutana wiki. Hata hey, arudi tena.
Mpaka bwana anashangaa.
Sasa hey, mbona maneno mengi? Mimi na mimi zako nisha kufanya kazi fulani nimerudi nimekaa Ilala nimekaa Sinza hata neno moja ongea anabaki kimya. Tunamaliza sie. Ukuja kushtuka ushataja siri zako unaona haya tunafikia hapa la kupendwa au kuachwa. Kwa kweli kijiwe Nongwa tuna maneno mengi.
Na sheria ya kijiwe hicho tuitani kama fulani twende barazani mmoja mmoja. Mmoja ambaye tuna masaa yetu maalum. Kusikia kila maana tunajistukia tuko 15, 20 ndio zogo sasa linachanganya hapo, jirani asisalimia asikilizwi huyo.
Bahati mbaya wasiojua kuongea ndio wanapata mitihani.
Eh.
Akianza tu na jamani na mimi naongea hata neno moja. Yaani jamani hatari. Tuna maneno sie. Ndio maana huku kuna midomo kazi kwa kuongea.
Hamnuki midomo.
Tunaombaga asubuhi pakuje tu. Tukitoa shingo sasa tuko kwenye shimo, jua limetoka. Kazi.
Na gomvi letu ujipange. Tukija sisi timu yetu wewe utafute kichaka uingie. Tukikukuta sie ugomvi wetu wa kizamani.
Eh. Eh.
Timu kujiamini. Na watoto wetu pia hivyo hivyo. Utakuta mtoto miaka 3 kuna mawe sasa kitoto cha kijijini.
Kwenye ugomvi.
Kwenye ugomvi mtoto achague, kakuta kifuka kutajia, unaweza kustukia mtu kavimba alompiga ajulikane. Vidogo dogo vinakimbia vinatupita kwenye mapaja si wazazi. Tunasema vita vya Wamasai na Wamang'ati. Watoto wetu jinsi tulivyowalea na tulivyowafuga. Kifika jioni kuna baba maalum tunampa 200 200 kuwafundisha mazoezi.
Ata.
Basi likianza gomvi tu.
Eh.
Wao wanakaa nyuma, tunaanza sio wanajeshi wakubwa. Basi mbilinge zake anastukia akapigwa na mtoto mdogo alivyoyeyuka muoni.
Eh.
Watu wazima tunabaki shika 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 midaa mfumo.
Jamani.
Mtaji alokupiga mjui.
Tupo kama 100. Na ndio maana wanaume wenzetu tunaoishi nao akitaka ugomvi atukania nje sio ndani. Yani anavyoanza viwatu unapiga kama mluzi, maana nje kama kuna wakangua makongolo. Yaani bwana kupiga kongolo la kichwa na kuanga chini kuzibia wala shida. Utakuta mikongolo imetandaa uwanjani sasa samaki. Yaani kupata hasara sio kwa siku moja tu ni shida. Kutia mtu kongolo utozi. Mimi mzee wangu alipigwa kongola La kifua kukoa katiba dabu. Wale wapigaji wote tumekimbia, tunawachia pale uwanjani. Kongolo tu la kifua uzito wake. Huku ni kawaida. Kama anaongea kama ana kidaka cha mdomo kwa maneno. Kuna huyo, kuna dogo dogo ana huyo, kuna wengine anaitwa Undertaker.
Mtoto.
Shauri yako wewe, akikutia mgumu usipotema jino wewe limi umejing'ata. Ah, kiama. Si alikuja mtu hapa ifaa polisi, si nitoa kitambulisho hataki.
Mm.
Kweli anamdai mtu, lakini sheria ya mtu ndio na polisi. Anaambiwa mlete polisi hataki, akatuletea mtu kavimba kitumbo, huyo ndo polisi.
Eh.
Tukimwangalia tumbo sala anavaaje tumbo?
Eh.
Tukaona ni muongo.
Sio polisi.
Kwa sababu mwenyewe kavaa shati kama ananyonyesha huyo mtaifa polisi paka magotini.
Hilo shati.
Shauri lako ukunywa saa makalio kama manyonyo. Mwenyewe ajifanye yeye nani afande.
Eh.
Sisi tukasema hapa ondoki na uimtumiwa. Huku na huku sio kamkamata. Wewe alikomea hivyo hivyo.
Huyo polisi.
We kuna ndugu yetu sasa mkono wake asema manyani.
Mm.
Mkono wake akifanya hivi, wewe kama kwanza ufanye shavu hivi.
Eh.
Kwa alitoa mkofi, kutoa mkofi hajakubali, tulitoka kama nyuki dada yangu.
Eh. Mm.
Afande feki alitoka pale shati kali kapindua pindwa na mkasi hivyo chanika. Tumbo lote wazi. Anapepea makalio anatafuta msaada.
Eh.
Yaani kijiji hichi uje na heshima na taazima na maelezo yako akamilike. Utaki tukishapiga mbiu anatoka hata miaka miwili wanang'ata kwenye findo za miguu hizi. Sisi wazee tunakamata huko shingoni kaa tunafunya. Wewe utajuta. Au utajuta. Yolo alokuleta mbio anabaki kwa mtumiwa. Si mtu tunaambia toa kitambulisho katoa kadi ya kura. Kila kitu aeleweke, atoa hela. Mwisho siku aona nitakufa mbio. Ndio kawaida yetu kwa kweli, tunashukuru sana. Ndio hata mwanaume akimpiga ndugu yetu, sisi akija kushtaki tunamvizia usiku ile baba kalala, tunakwenda timu yetu. Anapogongea anapoza maswali ajibu. Anatokea mtu kwanza, kwa sababu kwetu kuna mtu kabisa kajitoa mwanga kumvamia. Sababu huwezi kurubu mkamvamia wote kwa pamoja.
Eh.
Basi anapigwa push ile mpaka chini. Mama kinyanyoka hapo midamu mitupu. Sisi hatutaki ujinga. Heshima ni kitu cha bure.
Mm.
Unapomkamata mtu eleza maelezo yako.
Mm.
Unatuletea mishati hapa kama midela, unauliza wajibu mbele nyuma, nataka nini? Si mikofi.
Eh. Kumbe
Na kama anavyokuambia watoto wetu hapa wamedumaa. Nikikuonesha mtoto wa miaka 2 sasa miaka 8, macho alivyompauka.
Vichwa vivyo mbele na nyuma.
vichwa vya
Vivyo zili mbele na nyuma sana za kiangazi.
vichwa vya watoto.
We, hayo macho sasa sipo.
Watoto amekomaa, unaweza kumtuku ukamsha juu ukamsha chini na nyoka anaondoka. Wewe mwenyewe utashabaki yae.
Watoto.
Wana roho ngumu.
Wana roho ngumu. Kuna kama juzi, kuna mtu kanidondosha mjukuu wangu, roho nimejua kesho mimi ninazika. Lakini amepelekwa skani sijui nini nini. Kakutwa mtoto mzima mpaka baba kaja kusema jamani, huyu mtoto aina gani? Sasa kavaa elementi. Yaani watoto wetu tulivyowakomaza. Ugali wao wanaanza kula kwa miezi 6. Hebu niambie mtoto akifikia miaka 6 7 yukoje? Mtu lazima abadilike.
Lazima akomae. Eh.
Sio kwanza mtu anazaliwa ndio hata kaliona jua anapewa uji wa muogo.
We.
Ah, ana njaa huyu jamani, katoka tumboni leo ana njaa katoka wapi? Na ndio maana anakomaa.
Eh.